Kwamba sasa tuifanye Dar es Salaam kufanya biashara saa 24. Na hili, ndugu zangu wa Dar es Salaam, ni kwa sababu Dar es Salaam kuna bandari ya Dar es Salaam, na tunamshukuru sana mtendaji wa bandari ya Dar es Salaam ndugu Mbossa kwa kuunga mkono sana juhudi hizi za biashara saa 24. Na baada ya kutuelekeza, Rais ametoa pesa bilioni 28 kujenga upya soko la Kariakoo ambalo nalo, ndugu zangu, muda sio mrefu atakuja kulizindua na kuwarudishia wafanyabiashara waliokuwepo kwenye eneo hilo. Pamoja na haya, ndugu zangu, Dar es Salaam pia tumeelekezwa kwa sababu hospitali kubwa ziko hapa Dar es Salaam na zinafanya kazi saa 24. Stendi kubwa ya Magufuli inafanya kazi saa 24. Uwanja mkubwa wa ndege unafanya biashara saa 24. SGR inafanya biashara. Sasa sisi ni nani hadi twende tukalale masaa yote? Hii ni katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuwashe taa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wa Dar es Salaam, leo hii tupo hapa katika kuzindua biashara hii kufanyika saa 24 mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni juhudi na jitihada zinazofanywa na mkoa kwa kushirikiana na wadau wote ambao nimewataja, zikiwemo jumuiya za wafanyabiashara hapa Kariakoo. Tumeweza kushirikiana bega kwa bega na kuanza maandalizi. Wapo wengi wanaohoji kwamba jambo hili litawezekana. Naomba niwaeleze, wakati Mheshimiwa Rais akielekeza mabasi yote kuanza kufanya kazi saa 24, alimwelekeza IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Lakini IGP alideclare mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba hakuna jambazi atakayeteka basi litakalofanya biashara kazi saa 24. Leo ninayo furaha na tumpigie makofi IGP Camillus Wambura kwa kuendelea yeye mwenyewe na vyombo vyote vya dola kulinda amani ya taifa letu. Jamani, waulizeni swali, mabasi leo yanasafiri saa 24 hayasafiri? Lakini nawauliza swali, mara ya kwanza wazo hilo lilipingwa, likupingwa? Na kama lilipingwa na baadhi ya watu na leo wanapanda mabasi, tunaomba sasa biashara saa 24 Kariakoo, wapo wanaoweza kupinga, lakini naomba tusaidiane kushauriana na sio kupinga, kwa sababu pakilipuka hapa Kariakoo najua mtaona aibu sana. Lakini naomba tushirikiane ndugu zangu, biashara ilipuke. Dar es Salaam inajiweza na miundombinu ipo. Uzinduzi huu unafanyika leo leo, lakini baada ya kutoka hapa tutakwenda kukiwasha eneo la Manzese, eneo la Zakhem, eneo la Tandika, eneo la stendi ya Magufuli, eneo la Goba, eneo la Bunju, eneo la Tegeta, eneo la Mwenge pamoja na eneo la Ilala mpaka Buguruni. Kote tutakuwasha na tutatembea na wasanii kuwaambia Watanzania, njoni mfanye biashara hapa Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaeleze tena, hasa kwa ndugu zangu viongozi wa wafanya biashara, na pia niombe kwenu wafanyabiashara wadogo wadogo mnisikilize kwa makini napoeleza haya yafuatayo. Ndugu viongozi wenzangu, kwa muda mrefu sana Dar es Salaam tumeendelea kufanya vitu vidogo vidogo, na wakati fulani kwa kukinzana na mawazo mapana ya Mheshimiwa Rais ya kujenga miradi mikubwa kama ya barabara za mwendokasi, kuboresha bandari, kuzindua reli ya kisasa pamoja na miradi yote ya namna hiyo. Naomba nitoe rai kwa viongozi wenzangu, tujifunze kufanya vitu vikubwa vinavyoleta mageuzi ya fikra na hasa ya kiuchumi kwa ndugu zetu wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, tufanye vitu vinavyoacha alama kwa wananchi kuliko kufanya Vitu vinavyoacha alama kwetu. Jambo la tatu, tufanye vitu vinavyotambulisha hisia za Mheshimiwa Rais kwa Watanzania kuliko kufanya vitu vinavyotambulisha hisia zetu sisi wenyewe. Jambo la nne, kwenu wafanya biashara, tupokee azma hii ya biashara saa 24 kwa moyo mkunjufu, kwa mstari wa mbele, na tuwe mfano kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mbili, tuikumbatie Dar es Salaam na Kariakoo kwa ujumla kama tunavyokumbatia watoto wetu wadogo, kama tunavyokumbatia wake zetu na wame zetu, kama tunavyokumbatia mambo yote tunayoyapenda na kama tunavyojijali wenyewe. Jambo la jingine kwenu vijana, wiki lijalo tutakaa na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo na Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka mpango wa kuanza kuwakopesha bidhaa wale vijana wote wanaotaka kufanya biashara, na tunawaahidi sisi viongozi wenu tutakuwa ndio wadhamini kwa wafanyabiashara hao. Wale vijana wote wa vyuo vikuu waliomaliza digrii zao waache kulia wakiwa nyumbani, waje Dar es Salaam tukae na wafanyabiashara wale wanaotaka kufanya biashara za nguo, biashara za viatu, biashara za vifaa vya ujenzi, madawa. Tutakaa na wafanyabiashara hawa tuanze kuandaa mpango wa kuwakopesha bidhaa na kurejesha kadiri unavyouza. Makofi mengi kwa Rais Samia kwa mpango huo. Lakini jambo jingine, katibu tawala wa mkoa, soko letu la Kariakoo linahudumia nchi nyingi. Andaa safari maalum ambayo itahusisha jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo pamoja na wakuu wa wilaya waende kufanya promotion ya kutangaza kwamba Kariakoo kumekucha na Tanzania. Waende wakafanye Lusaka Zambia, waende wakafanye Lilongwe kule Malawi, waende wakafanye kule Kongo, na wachache wakafanye kule Rwanda na Burundi. Na mimi katibu tawala wa mkoa na kuahidi kwamba kawa jumuiya za wafanyabiashara 10 pesa zao za nauli zitatoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nendeni mkafanye biashara mkanadi, mkawaambie hii ndio nchi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuweka mpango wa kuwa na punguzo maalum, na hasa kwa wale ambao watakuja sokoni kununua bidhaa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 alfajiri, kuweka punguzo maalum. Aidha, nitayaomba makampuni ya simu kuweka punguzo na au kuweka wifi free katika maeneo yote ya Kariakoo na baadhi ya maeneo kuanzia saa 6 mpaka saa 11 kwa wale wanaofanya biashara. Aidha, ndugu zangu, tutaongea pia na watu wa mabenki ili kuona namna ya kupunguza riba kwa wale wafanyabiashara waliokubali kufungua biashara kwa saa 24. Gavana wa BOT ameshatupatia kibali kuyaruhusu mabenki yote kwa wale watakaofanya biashara saa 24 wafanye biashara. Maelekezo yangu kwa viongozi wenzangu hawa wa chini, katibu tawala wa mkoa namwelekeza hapa kwamba wiki lijalo nitaunda kamati ya kupitia upya sheria ndogo ndogo za halmashauri zinazokinzana na wazo la biashara saa 24, pamoja na kumshauri Mheshimiwa Waziri wangu wa TAMISEMI ili kuona namna tunavyoweza kuziondoa sheria hizo na kuruhusu watu kufanya biashara saa 24. Kwa mfano, leo kuna mtu anaenda baa, ikifika saa 6 naambiwa ondoka, muda umeisha. Sasa mimi huwa nauliza swali, Kunywa bia mwisho saa 6 au kununua bia mwisho saa 6. Kama kunywa bia mwisho saa 6, basi tutaweka wazi utaratibu, na kama kununua bia mwisho saa 6, basi watanunua na kunywa ndani. Lakini tutaweka utaratibu kwa kusaidiana na makampuni ya bia yote, tuone namna ya kuwawezesha vijana wanaotaka kuingia kwenye biashara ya vileo na wao waweze kukopeshwa.